Kwa majina ninaitwa Bariki Mapigano, ni mchungaji wa kanisa la Uweza wa Bwana mkoa hapa wa Singida. Namshukuru Mungu kwa siku nzuri hii muhimu. Tumepata nafasi kama kanisa kuja hapa kuwatembelea watoto kwenye kituo cha Malaika wa Matumaini. Tumepata nafasi na sadaka kidogo kwa ajili ya kuwapatia ili tufurahi pamoja nao. Imekuwa ni siku ya baraka sana na tunaamini tutauanza mwaka vizuri kwa baraka kwa sababu ya kitu kidogo ambacho tumepata nafasi cha kufanya mahali hapa. Kwa hiyo ninashukuru pia tumefika hapa. Mungu ni mwema na nawatakia heri ya mwaka mpya wenye baraka. Pia niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kwa moyo wa upendo ambao tumejaliwa kuwa nao na umoja ambao tuko nao, niwaombe pale ambapo unapopata chochote tuje tuwaone ili wafurahi, waone pia tuko nao pamoja. Taasisi mbalimbali zozote ambazo mtakuwa na moyo huo itakuwa ni vizuri sana. Niwakaribishe, niwaombe tuje tuwaone, si tu mwaka huu, mwisho wa mwaka, pia siku zote, wakati wote, miezi yote tuje tuwatembelee, wajione ni watu wenye faraja, wajione ni Watanzania, kwa sababu tumejaliwa kuwa na umoyo wa umoja, wa upendo.
Leo nimeambatana na kanisa la Uweza wa Bwana kutoka kata yetu ya Minga kuja hapa kituo cha Malaika wa Matumaini kwa ajili ya kuwapa faraja watoto hawa yatima. Lakini pia tumekuja na mkuu wetu wa mkoa, naye amezileta salamu za Mheshimiwa Rais. Niwapongeze makundi yote, kwanza jamii yangu ya Minga kupitia kanisa hilo, lakini pia mkuu wetu wa mkoa ambapo alikuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Tukiyatazama maandiko, kwanza ukisoma Mtume anatuambia inna Allaha yarham man yarham, kwamba Mwenyezi Mungu muhurumie mwenye huruma. Lakini ukisoma Mithali 19 mstari wa 17, Mungu anasema unapomsaidia muhitaji basi unakuwa umemkopesha yeye na atakulipa. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana, nashukuru sana.